Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ba'd. Baada ya kurejesha shukrani hizi za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kurudi tena kwa siku nyingine kuendelea na darasa letu, somo letu la hadithi, tukiwa tumefika hadithi ya 8. Kwa haraka haraka tutaendelea tulipokomea. Nasema imepokelewa na an Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, imetoka kwa Ibn Umar radhiyallahu Mwenyezi Mungu ziwaendee hao wawili kwamba Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake amesema, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu, nimeamrishwa niwapige watu vita mpaka washuhudilie an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah, kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtume wake. Mtume kashukishiwa, kaletewa aya katika Suratul Hajj, katika kupewa hiyo amri ya kupigana vita, ikiwa ni aya ya 39 kama sikosei. Inasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, udhina alladhina yuqataluna biannahum dhulimu, wamepewa idhini wale ambao kwamba wanapigwa vita, biannahum dhulimu, kwa kuwa hao wamedhulumiwa. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, na hakika ya Mwenyezi Mungu juu ya nusra ya hao wanaopigwa vita ambao si wengine alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na masahaba zake waliokuwa wameslimu wakati huo. Anamwambia wa inna Allaha ala nasrihim, hakika Mwenyezi Mungu juu ya nusra zao la qadir, ni mwenye kuwakadiria, yani mwenye uwezo wa kuwanusuru. Mtume akaendelea akasema, wayuqimu salata, na wasimamishe swala ama na wakasimamisha swala, wayutu zakata, na wakatoa zaka. Fa idha fa'alu dhalika, na pindi wakifanya hilo, asamu minni, watahifadhika kutokamana na mimi, dimaahum, damu zao, wa amwalahum, na mali zao. Bimana wakikubali na wakiingia katika Uislamu, si kuingia katika Uislamu tu bali na kuendeleza zile amali nyingine za ambazo Muislamu anatakikana kufanya, watakuwa wamefanya nini? Wamehifadhika kutokamana na kupigwa vita na Mtume. Illa bihaqi alislam, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Wa hisabuhum, na hisabu yao, ala Allahi ta'ala, iko kwa Mwenyezi Mungu atukusheo. Hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Katika kusherehesha kwa haraka haraka ile aya, Mwenyezi Mungu alipoambia udhina alladhina yuqataluna, udhina alladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Hapo mwanzo wakati mtume amepewa Uislamu anaueneza, walikuwa Waislamu wameamrishwa ama wamezuiliwa ama wamekatazwa kuwapiga vita makafiri, na wenye kuamrishwa wawe na subra. Wana subra kwa nini? Vile vitimbi vyao ambavyo makafiri walikuwa wakiwafanyia, wakipita njiani wanapigwa mawe, Mtume akiswali anamwagiwa maji machafu, anamwagiwa mabaki ya mizoga. Falamma balagha adha almushrikina, ilipofikia ama yalipozidi maudhi ya Makuraishi, madahu, mkomo wake, ama kwa kile Kiswahili cha huku tunasema maji yakifika shingoni. Wa kharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mtume alitoka kutoka Maka akaenda wapi? Akagura kwenda Madina. Alafu anasema muhajiran ila almadina, mwenye kugura kwenda Madina. Wa usbiha lilislami quwwata, Uislamu ukapambaukiwa na nguvu. Yani bimaana walipoenda kule Madina walipata nusra kule, wakapata hifdhi na ansar kule, na dini ikaenea kisawasawa kule Madina. Mwenyezi Mungu ndio hapo akampatia akamteremshia wahi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumpatia idhini, kumwambia nini? Awapige wale makafiri. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya yale ambao walikuwa wakiwatendea kabla yao. Sababu anakuambia inna Allaha ta'ala qadirun ala nasrihim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kukadiria juu ya nusra zao, wa idlali aduwihim, na kuwadhalilisha maadui zao. Inshallah kufikia hapo nitapeana kipaza sauti kwa nafuatia inshallah.